Ulishawahi kwenda kupima virusi vya UKIMWI?
Mara moja ndugu yangu.
Oh yeah? Mara moja.
Mara moja nimeendaga na mke wangu. Alikuwa mjamzito.
Okay.
Mara ya kwanza nimefika pale niko hospitali pale. Wallahi sijai kupataga pressure ya namna ile kaka. Bana. Kwa nikasema hata kama nikikutana nao vipi nakuaje?
Itakuwaje? Yeah.
Kwa niko na pressure sana kwa, lakini nilivyokuja majibu alhamdulillah nikawa niko sawa, alhamdulillah safe.
Safe, eh.
Ndugu yangu sikutaka tena kuanza kujifanya kama natafuta sasa kukipata ninachokitaka. Nikatulia ndugu yangu nikaona maana yake sasa kama mimi sio muuni.
Maisha mengine yaendelee.
Kwa mimi mara nyingi sana napendaga kuwa commitment na mtu. Yaani mara nyingi nikiwa na mahusiano imeisha, imeisha, nafungua chapter nyingine imeisha.
Ikiisha unafunga hiyo chapter, unasubiri chapter mpya.
Kisio mtu kwamba eti utadate na huyu, utadate na huyu, utadate na no bro, mimi ni wa samani sana.
Mna.
Yaani mimi so very cheap, yani kila mtu tu eti no.
Lakini mpira unatumia condom, kinga.
Kwa mke wangu sasa nitumie condom. Siwezi kutumia kwa kweli. Kwa mke wangu. Sasa mke wangu ana matatizo gani yani nikatumia condom? Ukiwa hutaki condom, oa.
Tulia.
Tulia, oa, utafuta mpenzi wako mmoja, mnamimiana, nende nikapime nini, hakikisha mko salama, amsha zako popo.
Maisha yaendelee.
Lakini kama unarukaruka mzee wangu hapa pale, we kula mpira tu ndugu yangu.
Mambo yasiwe mengi.
Kula zako mpira kaka. Kula gozi.
Unyama sana. Oh yeah, Badman is out right now. Of course, challenge ndio hapo ambayo imetoka.
Yeah.
So after Badman, plan ipo, next ni nini? Release bado zitaendelea kutoka kama kawaida, tusikilizie pia collabo, EP, album.
Yaani mimi vyovyote vile ambavyo natakiwa itakavyokuwa itakuwa nafikiri, lakini collab zitakuja na ngoma zitaendelea kufululiza.
Yeah.
Kwa sababu mimi ilivyo sina muda wa kukaa namsubiria msanii eti mpaka msanii eti ndo maliwaza niko ni sijui Sudani sijui kitu gani, si mara niko huku brother sijarudi Bongo.
Yeah.
Huwezi kunikwamisha na harakati zangu mimi kwa ajili ya vitu vya kijinga.
Kwa sababu upo Sudani.
Mimi na harakati zangu zinaenda bro. Mimi na watu wangu ambao wananikubali.
Yeah. Yeah.
So mimi sifanyi kama ukiona mziki wangu ukupendezi wewe basi mimi so msanii wako. Wewe tafuta msanii mwingine shabikia, lakini wale wanaokubali wanataka mangoma, wanataka mangoma. So day after day tunazidi kuongeza familia Team Lukawise kama mnavyoona.
Yeah.
Hatuna unyonge, hatuna nini, tunakiamsha. Tutakutana nao.
Vitu viondoke.
Tutakutana nao wanangu, tutakutana nao. Mimi raia wenu nipo huku mtetezi, tutakutana nao siku tutakutana wanangu, msijali wala nini.
Oh yeah. Au sio?
Here here.
Unyama hii here. Bana Lukawise, kabla hujasepa hapa, mimi na package yako hii hapa kali kabisa kutoka Sitetereki Elimu na Bata.
Sitetereki. Okay.
Yes, au sio bana? Hii hapa kapelo kali sana.
Wow. That's nice.
Yes.
Yeah.
Sitetereki Elimu na Bata. Pia hii hapa ni form 6 moja kali kabisa.
Oh yeah.
Hiyo unaipiga hapa hapa mzee wangu. Unaona?
Lol boy. Chukua mwanangu.
Unyama sana. Unaona vitu hizi hapa. Lakini pia hii hapa chupa ya maji pia.
Wow, Kinyamwezi.
Yeah, au Unyamwezi sasa huo.
Na najua mimi najua hizi idea zako hizo.
Unaelewa elimu na bata.
Hizi idea.
Umeelewa mzee wangu.
Kinyamwezi, Kinyamwezi. Ndio haya mambo tunazungumzia.
Ehe. Unanielewa sasa.
Unapokuwa unafanya namna ya kubrand kitu, kibrand kwenye namna fulani, Kinyamwezi, chupa kali.
Yeah. Kikae Kinyamwezi chupa kali.
Yaani hata mtu kikae umeweka na kweli sitereki kweli yani.
Elimu na bata.
Sitereki kweli, chupa chupa kweli.
Imekaa.
Shati shati, kofia kofia.
Sio ujanja ujanja.
Sio ujanja ujanja. Kofia 2000 unataka kuweka unaweka, unaharibu brand.
Unapoteza brand.
Chupa tu wetu nani? Check chupa hii, unaona?
Kitu kawaida tu ile.
Chupa hii imenyoka.
Humo unaweza kuweka juice, maji, nini, ukaingia nayo gym unyama.
Kila kitu.
Sasa yule mtoto wetu wa Komoro ambaye bado hujamuintroduce yule, hii itamfaa sana akiwa anaenda shopping.
Yeah, yes, of course.
Yes, akiwa anaenda mall nini.
Anapenda sana kununua mboga mboga nini, matunda matunda nini.
Hizo ndo vitu zake hizo. Si ndio?
Sasa unajua baba wa watu napenda kula bwana.
Muhimu sana. So kama kijana bana, cheza salama, sema sitetereki. Lukamba angekuwa achezi salama, angekuwa azingatii masuala ya afya na asingekuwa anaenda kupima na nini.
Of course.
Au sio bana, mwisho wa siku angeteteresha afya yake na hata angeshindwa kufanya mziki, kufanya videos, kufanya mapicha, kufanya content, kufanya movies, vitu vingi angeshindwa kwa sababu tayari angekuwa kishapotea mzee wangu, si ndio?
Yeah. Yeah, afya kwa sababu unajua afya ni kila kitu na sisi ni vijana.
Afya ndo kila kitu. Yeah.
So tunategemea nguvu, tunahitaji afya, tuna nini, tuna malengo mengi sana, tuna familia.
Ndoto kubwa.
Unajua kuna namna lazima ukiwa unafanya vitu vyako, angalia na wenzio.
Yeah.
Angalia familia yako, angalia watoto wako. Basi hata kama huwezi kujiangalia wewe, angalia mama yako. Mama yako pia anakutegemea. Kwa afya yako inapokuwa nzuri, No, namna at least afueni inakuwa kwa watu wengi. So umeelewa?
Yeah.
So respect, heshimu afya yako, afya yako ndo kila kitu.
Very true.
Ukitaka kujua afya yako ni mtaji wa kwanza, ngoja siku ukiumwa ndo utajua.
Na afya yako ndo mtaji wa kwanza. Kila kitu kinasimama.
Unaanza kuona da kweli sasa sasa unatakiwa kuwa uwe careful sana.
Kila kitu kinasimama. Very true.
Cheza vizuri kwa sababu sasa hivi kiukweli sikuficha dunia imeharibika. Tuwe tu wa kweli. Dunia imeharibika, yani uasherati umekuwa ni mwingi sana.
Mambo ni mengi. Bana Lukawise, chochote kile cha kushare na mafans zako out there, any message ambayo nataka kuambia mashabiki?
Kiukweli nawapenda sana.
Yeah.
Nawapenda sana kiukweli. Bila nyinyi mimi siwezi kufika hapa nilipo na hapa nafika, nawategemea sana. Nawapenda sana. So kama mnaamua kusupport kwenye muziki, supportini, msiteteleshwe na vitu vingine vya maneno ya watu. Usimhukumu mtu kwa neno la kuambiwa kwamba fulani nimesikia si fulani.
Yeah.
No, no. We kama unapenda muziki wangu, endelea kuwa shabiki wangu. Hii ni lifestyle, maisha yangu ambayo yapo. Mimi ni binadamu kama wewe. So mimi kikubwa nahitaji nguvu yenu ili niweze kwenda kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa sababu kama mnataka mapiano makali, mnataka ngoma kalikali, tugeuze sikio sasa. Tusikie magoma, tusikie nini. Kuna magoma kibao, ukiingia pale Lukawise pale, ukiingia Lukamba, Boomplay, Spotify, wapi, utaona kuna list ya ngoma zangu karibia almost karibia 13, 14.
Yeah.
Kwa hiyo utaenjoy flavor ni na nini, ila mimi nipate nguvu sasa kuweza kuwaletea vitu vikali zaidi. So ni the way vile ambavyo nyie mtaamua kunisupport, na ndio mimi speed yangu itaongezeka hivyo hivyo.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Unyama sana. Eh bana guys, imekuwa poa sana.
Yeah.
Piga mastori kibao na kaka wa taifa Lukawise.
Hola.
You already know Lukamba. Eh bana, imekuwa fresh mzee wangu, napiga mastori kibao.
Thank you, thank
Wish you all the best mzee wangu. Keep do what you do, au sio bana?
you. Yeah.
Fanya ile ambayo unaamini, fanya ile ambayo unaikubali, fanya ile ambayo wewe ndio una ndoto nayo. And I believe with time, baada ya muda watu wataelewa kitu gani ambacho unamaanisha na kitu gani ambacho uko nacho. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuja kukatisha tamaa isipokuwa wewe mwenyewe ukiamua kukata tamaa.
Thank you so much.
Na hakuna mtu ambaye anaweza akavunja ndoto zako au akazuia ndoto zako kama wewe mwenyewe ukishakata tamaa.
Yes, bro.
So siku zote naona unapambana mzee, unatuma malinki, unaachia ma challenge, unaachia mangoma, like una surprise hata wale watu ambao walikuwa hawaamini kama you're just doing it for fun, kumbe wewe unamaanisha unachokifanya.
Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. Yes. Yeah. No, I'm serious. For fun, for how? Yani kwa kivipi nifanye for fun? So nafanya, that's my life. Yani nimeamua haya maisha yangu. Guys, mimi siwezi kuleta masiala kwenye maisha yangu.
Umededicate. Very true.
Yani mimi siwezi kujiletea masiala bro. Mimi ni mkubwa, mimi siwezi kuchezea maisha yangu.
Huwezi kuchezea maisha yako.
Mimi ni mtu mzima bro.
Yeah.
Mimi sio mtoto ujue wa 2000 ujue.
Yeah.
Mimi ni mtu mzima, mtu na akili zangu. Kwa ninachokifanya nachokijua. So siwezi kusema eti kwamba eti nafanya masiala, no. If you want support, support. Kama huwezi, be quiet.
Period. Angalia movie inaendaje.
Usiendelee kupakaza chuki kwa watu wengine wakashindwa kusupport.
Yeah, usisambaze sumu.
Tulia. Kama huwezi kusupport, tulia.
Just like that.
Usisambaze sumu kwa watu. Yeah, that's why I like you bro.
Just like that.
Since day one, hata interview yako imekaa kwenye kujenga sana.
Yeah.
I respect sana na nakurespect sana. Interview yako inakuwa, yani, zinakuwa ni interview fulani hivi za kiutu uzima fulani, yani za ki gentleman, yani zenye akili.
I mean, yeah.
Yani huwezi kuwa una focus kwenye ombea tu all the time yani.
Lazima utumie akili.
Unajua sometimes about tuongee kweli na waandishi wengine. Msituulize ulize sometimes maswali tukaonekana kama wapumbavu. Sisi wapumbavu bro. Sisi ni watu tuna akili zetu kabisa.
Zinakuchoresha.
Sometimes mimi nitakuwa ninakuja kumpiga mtu na mic kwa sababu haya mambo mtu unakuta mtu anakuuliza swali ya kijinga jinga. Mara sijui maswali ya kijinga jinga. Niulize na mimi kwenye muziki wangu, kwenye maisha yangu na lifestyle fulani, lazima watu wanatakiwa wajue muziki.
Vitu ambavyo umevifanya, vitu ambavyo plan zako, ndoto zako, vitu vyako.
Lazima watu, kuna vitu, kuna namna lazima, kuna namna, plan, muulize mtu, mpime mtu IQ yake kwa kumuuliza maswali ambayo unaona kabisa yana na mantiki. Sio maswali ya kijinga jinga tu ambalo huwezi kumuuliza mtu yoyote, no. Hiyo sasa hivi hiyo kwa kweli hiyo ya, nafikiri no guys.
Say no to that.
Ndio maana unaona nimekuwa sasa hivi kidogo nakimbia sana interview kwa sababu usinifanye mimi nikaonekana ni mbumbumbu kwenye raia wakati mimi najijua kabisa mimi ni noma yani.
Unazikwepa. Una kitu.
Yaani mimi ni noma yani. Mimi ningekuwa mbumbumbu nisingeweza kufanya kazi na sema ningekuwa nishapotea na kwanza nisingeweza kufanya kazi na watu wakubwa.
Ungepotea.
Nisingekuwa naweza kuendesha vitu vyangu, nisingekuwa navifanya vitu vyangu kwenye perfect. Kwa hiyo mimi na akili.
Very true. Well said, well said.
So
Put some respect. Put some respect.
twende kwenye namna fulani ya kumtengeneza mtu, sio kumdestroy tu kwa sababu ya kupata content.
Very true.
Yeah.
Very true.
Yeah.
Guys, I think Lukamba kanyoosha maelezo, au sio bana, na vitu vimekaa poa. Asante kwa kila mtu ambaye ametazama interview hapa kali kabisa. Hapo chini kuna alama ya kusubscribe, subscribe, angusha comment, share interview hapa kwa washikaji zako kibao kwenye group za WhatsApp, Ingia kwenye mitandao yako ya kijamii, achia link, sambaza link, unyama sana. Sema sitetereki, elimu na bata, zingatia afya, cheza salama kama kijana, afu punguza makando kando.
Wow.
Mkaa tu kwenye njia moja imenyooka hivi, vitu vyote vinawezekana, si ndio? Signing out, Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ most wanted. Until next time, holla. Hakikisha una subscribe kwenye channel ya Lukamba Official kwenye YouTube, alafu support ngoma zake.
Oh yeah.
Badman limetoka right now. Ingia kwenye platform ambayo unapenda kusikiliza mziki, kama ni Deezer, kama ni Apple Music, kama ni Boomplay, kama ni Audiomack, any platform goma linapatikana.
Yeah. Oh yeah.
Lakini pia ingia social media, cheza challenge ya Badman, alafu mtag Lukamba, atakutana na maklipi yako, atashare pia kwenye page yake.
Oh yeah.
Support, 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 au sio?
Yes.
Until next time, holla.
I.
Imeisha hiyo.